La kaunti ya Busia wamelalamikia kuhangaishwa na maafisa wanaosimamia idara ya uvuvi kutoka kwa kaunti ya serikali kuu kwa madai kuwa wanatekeleza uvuvi kwa kutumia nyavu ambazo zinashika samaki wadogo wadogo. Waliwaleta pamoja viongozi wa wavuvi kutoka eneo hilo na maafisa kutoka idara ya uvuvi katika eneo la Budalangi wakiongozwa na naibu kaunti kamishna wa eneo hilo Jacob Ruto. Wavuvi hao wamelalamikia kunyang'anywa nyavu zao kila wanapotekeleza kazi zao kwa madai ya kushika samaki wadogo. Wamelalamikia kunyanyaswa na askari kutoka nchi jirani ya Uganda wanaowakamata licha ya kuwa baharini katika eneo la Kenya. Wameitaka serikali sasa ya kitaifa na vilevile ya kaunti kuingilia kati na kuweka sheria ambayo itawalinda dhidi ya kunyanyaswa.
Hiyo uvuvi hiyo si biashara tunafanya, maisha yetu iko hapo. Lazima tulindwe na sheria, ilinde pia mtu ambaye hana mbele na nyuma apate kujisikia yeye ni Mkenya pia anayestahili kula.
Sisi kama wavuvi wa Kenya tuko kwa mpaka wa Kenya na Uganda, na tunaambiwa ya kwamba Kenya sijui iko na 6% ya maji ya Lake Victoria ama 5% au 2%, kwa sababu waskari wa Uganda wanakuja mpaka kwa ufuo wa Lake Victoria wakianza kusika wavuvi wakipeleka kule Uganda. Sasa kwa hii maji ambayo iko shallow, maji ambayo ni ya hapa, mvuvi atavua nyavu gani? Ni samaki gani ambayo inapatikana kwa maji ya miguu ambayo tumeachiwa, kama sio samaki ndogo kama omena? Mkutano wa leo umesababishwa na ile maandamano ambao wavuvi walikuwa nayo, wakiandamana kwa ajili ya kunyanyaswa na kushikwa kwa nyavu zao, na hizo nyavu mpaka wa leo bado wameshika, ni nyavu za omena.
Najua wengi wenu ameachiliwa na fishing, na tunajua tukizungumza na tuone njia wetu tunaweza saidiana, utakuwa mmesaidika sana. Na mi naomba nyinyi murudi nyumbani na tuwe tukiwasiliana, kila mmoja wenu afuate sheria vile umeambiwa na director wetu wa fisheries.
Zaidi.